Yes, ladies and gentlemen, as we are speaking at the moment, kai hivi tunavyoongea saa hii tunavyoongea, leo ni juma ngapi, tarehe ngapi, saa hii tunayoongea, huyu jamaa ambaye jana alifanywa kile kitendo kibovu, the guy from Qatar mwenye alienda Kenya kidogo akatoa hiyo kitu yake. Saa hii tunavyoongea, jamaa alipelekwa Jocham jana, according to the real information ambayo tunaipata kutoka Kenya, jamaa alipelekwa Jocham jana. Whoever coming from Mombasa wanajua Jocham iko wapi, na imeshindikana. Imeshindikana, jamaa amechukuliwa amepelekwa General Hospital. Sasa hii tunavyoongea, anachukuliwa na ambulance ya Jocham, amepelekwa General Hospital just because of the mwanamke ambaye afikiri, nitasema hivyo. Sawa, ameharibu, labda umeona message si nzuri, but kwa nini utaki kumkata? Like seriously. Sasa hii hebu imagine hawa ni watu wako na familia yao, they have got their own families. Sasa jana whatever she did, alipojaribu kumkata ile aliposumbuana pale chini mpaka majirani wakaja wakatetea, kumbe after majirani wamemsaidia, amechukua Uber, amekodisha, amempeleka hospitali Jocham kwa sababu it was the nearest hospital, watu wanaishi Kisauni, so the nearest big hospital ambayo iko ni Jocham. Walipompeleka Jocham, imagine huyu msichana instead hata ende akakae na mume wake kule, mwangalie, amfuatilie, uone jinsi gani kutaenda, demu alitoroka kwao. Just imagine, demu alitoroka kwao after whatever she did, alitoroka kwao, ati kwenda report kwao kama mimi kuna hivi na hivi na hivi, mimi sitaki, sitarudi tena huko, na akaenda kaka kule kwao. So familia ya mwanaume ikamfata jana usiku kwa mkia leo sasa wakamfata, na walipomfuata walienda na polisi wakamchukua. So as we are talking at the moment, mvulana amechukuliwa amepelekwa General Hospital Mombasa that is, na huyu msichana pia amechukuliwa amepelekwa ndani, as in yuko cell tunavyoongea sasa hii, anangoja kesi yake apelekwe kizimbani aongee kwa nini alifanya hivyo. Sasa hii tunavyoongea sasa hii anakula marage ya cell sasa tunavyoongea. Just imagine, hebu aniambie, labda angeamsha mwanamume wake, angemwamsha akamuuliza, "Hey babe, niona message hii na hii na hii message imeanza wapi, imetoka wapi, kumeendaje?" Si at least akamwambia. Most of you guys jana niliona mna comment mnasema yes, alifaa akatwe yote, yes, ilifaa iwe hivi na hivi, yes. Lakini hebu angalia hawa watu kuna family. Angemkata yote, angemkata yote tuseme jamaa dead. Let's imagine jamaa dead. Ama sasa tunavyoongea sasa hii, imagine kule General Hospital pia ishindikane. Kama mnavyojua mtu akitolewa Jocham mpaka apelekwe General Hospital inamaanisha that's a big issue. Sasa hebu imagine kule ishindikane, adedi, wale watoto watalelewa na nani? Juu sana watoto. Huyu jamaa ako na watoto na ya bibi yake, wana watoto wawili. Wale watoto watalelewa na watoto kwa nyanya yake. Watoto watalelewa na nani? Nani atarudi kazini hata yule bibi aweze kulea watoto, watoto waendelee kusoma? Ni nani atafanyia hiyo kazi? So una kitu kidogo tu ya kwamba uamshe mwenzako muulize na message hapa na hapa, kumeendaje, ni nani huyu, nielezee. It's really sad kuona kitu kama inatokea. Yes, jamaa amekosea labda kuongea na mwanamke na amekurespect, amemblock yule mwanamke ili asiharibu ndoa yako. Wewe still pia bado unakuja unamkorofisha. Hebu niambie, yeye sasa angetaka kutafuta ajue wewe na yeye ulikuwa unaongea na watu wangapi. Amekupa 2 good years, ameenda kwenye ameenda, amesafiri, ameenda Qatar. 2 good years my friend, ameenda kwenye ameenda. Wewe ulikuwa hiyo 2 years ulikuwa unaongea na watu wangapi Kenya? Yeye alikuwa anaongea nao kwa simu, wewe ulikuwa unaongea nao wangapi ukiwaona kwa macho hivi? Wenye walikuwa ni watu ambao labda wanaweza kutongoza, hatuna uhakika kama labda ulikulana ama au kufanya hivyo, how sure are we? Sasa unaenda kwenda kata kichwa mwenzako seriously? Ukishaikata alafu baadaye akisha dedi ndio alafu. So the guy is bleeding. Jana alijaribu kufungwa, sijui naambiwa sijui alijaribu kufungwa nini hapo, akapewa kuna sijui hiyo blood clotting hiyo imekataa kabisa. Kwa hiyo kitu imekataa kuclot kabisa hiyo blood, so kuna matone ya damu bado yanaendelea. Akifunguliwa kidogo ile bandage, hata kitwa nini, nasikia amekuwa sijui iodine, hata kinini, kuna bado some blood inateremka. Huyu jamaa sasa amepelekwa General Hospital afanywe matibabu zaidi, aangaliwe ni nini mbaya, what's going on. Sasa hii familia imeketi imeamua tayari. Familia wameketi, wamekuja kwa pamoja, wameweka mkutano, familia ya mme wamesema whatever is going to happen in hospital, msichana mwanaume wake akikufa, bibi naye atakufa in any way that. Sasa mtu wa Kenya akikwambia hivyo anamaanisha, kwa sababu hata ukifungwa miaka 10, once ukishatoka jamaa atadili na wewe, kwa sababu atakuwa na hasira na mtoto wao. That is one. Second, liwe liwalo, jamaa hataruhusiwa kuoa tena huyu mtu. Liwe liwao, mtoto bibi amekatazwa. Mtoto ndo hivyo basi, ashakosa watoto.
Hata atoke nje ya jela, aendelee kukaa nje ya jela, it's over between this family according to the story ambayo inaendelea, according to the true kitu ambayo imewekwa, kwa sababu imebidi wameweke mkutano, waanze kuangalia kama familia mme, ni wapi mtoto wetu amekosea mpaka katokea lililotokea, ni wapi tunaweza tukarekebisha, ni wapi tunaweza fanya mpaka hizi family zikarudi pamoja, kwa sababu hata family hawako tayari watu watengane because they have a kid. So kunajua ile kama mko na watoto, hata familia nyumbani pia wako na ile hey, maskini hawa wakitengana itakuwaje, watoto watalishwa na nani, nani atashughulikia watoto? So let's try at least tuwaketishe pamoja, tuongeleshe, tuone nini imetokea na kitu gani kimeharibika, at least hata baada ya kutoka hospitali tuwalete pamoja. Lakini after kurealize ya kwamba makosa ni msichana, hati amechukua simu akaona message tena imetextiwa, na hata yule mwenye ametextiwa alisema kama ka live kabisa kwamba mbona umeniblock kabisa, na mbona umeniblock mpenzi wangu, umesahau yale yote tuliyopanga. Mtu amekuonyesha wazi kabisa kwamba huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa anajua kabisa yeye ni mpenzi wa nje, lakini mme wako akachukua hatua ya kumblock. Na kwa sababu gani amemblock? Anakuheshimu. Sisi wanaume tukiona hatukuheshimu, ujue I'm going to receive my danga langu la huko nje, danguro langu la huko nje. Nitashika simu mbele ya mtu ambaye niko naye, yule msichana ambaye nimemwamini, yule mke ambaye nasema ni mke wangu, naweza nikashika simu mbele yake ya msichana ambaye yuko nje. That means wasimwamini, yani I don't care. But kama yule mke ambaye niko naye ndani ya nyumba namwamini na mheshimu, siwezi nikashika simu ya mwanamke mwingine wa nje. So ukiona siwezi shika simu ya mwanamke mwingine wa nje, that means nakuheshimu. Na kama sikuheshimu, sikupenda, I don't need you, sitaki mambo yako, basi hata nikipigiwa simu na nani nitashika. Hata kama ni msichana wangu wa nje nitashika mbele yako, I won't care. But once nikiwa block, nikiwa reject, kuambia kwamba mimi bana sahii niko na mtu wangu, that means I respect you and I need you kama mke wangu. So ikifika wakati nimewablock, nimewasusia wote, nimekuweka wewe kama position one, nimekupa simu yangu wewe uitumie. That means nakuamini, chukua simu yangu tumia, I'm okay with you mama. Inakuwaje tena leo ufanye vitu kama hivyo? Kwani angeharibika wapi ama kitu gani kingeharibika? Angemwamsha akamwambia mume wangu mbaki mtu fulani, kuna mtu ana text hapa ni nani? Zingine za kuwa ni prank. Sasa imagine za kuwa labda ni kama ingekuwa ni prank, mtu ametext amesema acha tufanye hivi. Na kama ni mtu alikuwa anajua bibi yake ana hasira yuko hivyo, acha tumfanyie bibi yake tumuone machungu ya bibi yake. Of course wengine watasema ah, acha tuangalie uchungu wake huyu bibi yake atafanya nini. Nasema jamaa za Katari wana ubovu, wana ubovu, jamaa wa Katari wana ubovu, wana ubovu. Sawa, hatukatai. Kwa sababu that's a brand name ambayo mmewapea watu wa Qatar. Hiyo ni brand mmewapea, haiwezi toka. Hata sasa hivi wachukuliwe wote wale baba wa Qatar waregeshwe Kenya, wachukuliwe wengine waletwe hapa, still bado mtawaita hivyo hivyo. It is as if yani nchi zingine hazina wababa. It's wrong. Si sawa. Si sawa. We are not supposed to support such thing iendelee. Kama kwake yeye ni leo, kesho ni mimi na wewe. Tuchukulie ni brother yako huyo, chukulia ni mtu wako wa nyumbani, familia yako amefanywa kama hivyo, wewe ndio wifi, utafanya nini? Utachukua hatua gani?